Alhamdulillah wa ala barakatillah. Al-amana sifatun min as-sifati al-hamida wa khullatun min al-khilal al-karima wa hiya wajibu al-muwazzaf wa ra'su mali tajir wa sababu shuhrati sani wa miftahu saadati wa taqaddumi biidhnillah. Amana ni sifa katika sifa nzuri na pia ni mtaji wa mfanyabiashara na pia ni mtu kuishi vizuri, mtu kuishi na amani na furaha. Kadhalika huyo ndio ufunguo wenyewe wa mtu kuishi hana tatizo. Ndugu zangu, ni wajibu kwa kila Muislamu kuwa na amana, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati alikuja Maka, laqabat Quraishun bi annahu amin, Makuraishi walimuita kuwa yeye ni mwaminifu. Audau indahu amwalahu waqaddamu baina yadayhi huquqahu, waliwekeza kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pesa zao, walizipeleka kwa Mtume, akawa ndiyo kama akaunti yao, na wakapeleka vitu vyao ambavyo vilikuwa ni vya thamani ana dhaka kwa hiyo wakati. Wama an umira bilhijra hatta istakhlafa ibn ammihi Aliyan radiyallahu anhu liyarudda tilka alamanati walhuquq. Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa unalazimika kutoka Maka kwenda Madina. Na lao angeliwaeleza watu kuwa anakwenda Maka, anakwenda Madina, lingelikuwa tatizo zidi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikaa kimya, lakini ana mali za watu waliweka kwake. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanawekeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafanyaje sasa Mtume? Kitu ambacho kilimfanya Mtume amwambie Ali ibn Abi Talib akae pale, liyarudda tilka al-amanati wal huquq, aweze kurejesha amana za watu pindi itakuwa wameshajua Mtume kaondoka. Na kweli baada ya kujua walihisi kuwa aliondoka na pesa zao. Ali ibn Abi Talib akamwambia yote alikuwa na amana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyatini, anaweza akanijia. Hivyo ingelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asinge ufahamu uzito wa amana, basi angemchukua Ali ibn Abi Talib anaondoka naye, lakini alimuacha katika daula tukafira, katika nchi ya kikafiri ana dhaka kwa huyo wakati. Limadha? Liyarudda tilka al-amanati wal huquq, ili arejeshe amana za watu na haki za watu. Wa hiya al-amana dhaharat khuluqa al-bariza fi al-jil al-awwal, ilikuwa ndiyo tabia ya kwanza ambayo inaingia katika zile nyakati za kwanza. Ilikuwa ndiyo tabia ya kwanza kabisa. Muislamu akiingia ndani ya Uislamu ndiyo tabia yake ya kwanza anaanza kusifiwa na mama. Alikuwa anamwambia mtoto, weka maji ndani ya maziwa ili asubuhi tupate kuuza na tupate pesa nyingi. Ule mtoto, ule binti, fatadharat bi Umara, akawa amesema hapana, Umar akijua kama tunafanya hivyo itakuwa ni shida. Ule mama alimwambia, wa aina Umaru, Umar yuko wapi na atajua vipi? Kitu ambacho kilimfanya mtoto azungumze, akamwambia mama yake, illam yakun Umara yarana farabbu Umara yarana, kama Umar hatuoni, Mola wa Umar anatuona, Mola wa Umar anatuona. Dalili ya kuwa amana ilikuwa rasakhat fi qulubi as-sahaba, ilikuwa imeshaingia kabisa katika nafsi za masahaba na tabi na tabi tabiin, wakajua ya kuwa hili ndilo jambo la kwanza kabisa linaweza kuwa ni sababu ya Uislamu kwenda mbele, amana. Kwa hiyo ilionekana ni sifa ya kwanza kabisa ambayo inatafutwa na tabia njema kabisa ambayo binadamu anaitafuta katika huyo wakati, al-amana wasidqu, ukweli na nini na uaminifu, ukweli na uaminifu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kullu umuri aljahiliyati tahta qadamaya hadhihi illa al-amana fa innaha muaddatun baina albarri walfajir.
Mambo yote ambayo yaliyotendeka mimi sijapata utume yako chini ya kikanyagio changu hichi, illa al-amana, isipokuwa amana. Kwa nini? Fa innaha, hiyo amana ambayo mnaisikia, muaddatun baina albarri walfajir, mtu anaitekeleza kwa mbaya na mzuri. Akiwa kafiri, ukiwa na amana yake ni lazima umpe. Ukiwa Muislamu, ukiwa na amana yake ni lazima umpe. Ndugu zangu, ikaonekana ya kuwa amana kwa huyo wakati ni jambo la muhimu zaidi, ambalo hilo jambo ndiyo tabia ya Muislamu na itapelekea Uislamu kusonga mbele. Na ndiyo maana ukitazama vitabu vingi vya fiqh, wakikuuliza hata sharti ya kuosha maiti, sio kila mtu anaosha maiti. Anayeosha maiti yenye yakuna katuman amina, awe katum, awe mwenye kuficha siri na awe mwaminifu, awe mwenye kuficha siri na awe mwaminifu, amana, awe na amana. Kwa hiyo al-amana laha majalatun fasiha wa mayadinun kathira, amana inapatikana kwenye nyanja nyingi na nafasi tofauti kabisa. Amana sio tu pesa au vitu, hapana, kwa sababu ni mzunguko mkubwa na uko katika muamalati. Ndio maana ikapatikana katika nafasi tofauti kubwa. Katika hivyo kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, neno tauhidi la ilaha illa Allah, ukiwa nalo lazima na mengine uwe nayo. Hauwezi kuwa na hili neno ukaliitakidi, ukaliamini, ukalitamka, kisha ukawa na mengine katika ushirikina au kuhisi ya kuwa Mwenyezi Mungu ana msaidizi, au matatizo ambayo unayoyapata labda ni binadamu kakutendea, Mwenyezi Mungu hakuoni. Waislamu, mtu yoyote akiwa ndani ya ushirikina ni katika wale ambao wamevunja amana ndani ya Uislamu. Wamevunja amana ndani ya Uislamu, kwa sababu amana ina nyanja nyingi na nafasi tofauti. Kubwa katika hiyo kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, neno la tauhidi la ilaha illa Allah. Ni lazima uwe mkweli, ni lazima uwe mwenye elimu, ni lazima ulipende na uwapende Waislamu, umpende Allah. Haya yote haya ndiyo yanaingia katika lile neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kadhalika linakuja al-amana fil qawli, mtu kuwa mwaminifu katika neno lake ni amana. Usije ukawatusi watu, usije ukamsengenya mtu, usije ukazungumza maneno ambayo sio hayafai katika jamii. Hapa utakuwa na wewe umevunja amana. Ndio maana mtu akizungumza azungumze maneno mazuri, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kadhalika malezi, wazazi wanaweza kuwa hawana amana kwa sababu ya malezi yao. Tutaulizwa, ni amana, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala malezi. Ni amana, tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala malezi ya watoto wetu. Ndugu zangu, si hayo tu, hata wafanyakazi wa ndani ya majumba yetu tutaulizwa. Ukichukua pesa yake utaulizwa, na kama ukumuongoza katika haki utaulizwa, kama ukuishi naye kwa wema utaulizwa. Amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima rawahu an rabbih, amesema thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu amesema watu watatu mimi nitagombana nao siku ya kiyama, nitawadadisi siku ya mwisho. Akasema mtu wa kwanza, rajulun baa hurran fa akala thamana, mtu aliyemuuza binadamu mwenzake kisha akala pesa yake. Unamuuzisha binadamu. Mtu wa pili, rajulun istajara rajulun Utiya bi thumma ghadar, mtu alipewaga kitu apeleke msikitini amana, kisha akakila kwenye kula vitu vya Waislamu. Kisha mtu wa nne, rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yutihi ajra, mtu aliyompa kazi mfanyakazi, kisha alivyomaliza kazi yake hakumpa ujira wake. Huyu mtu na yeye ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu waumini, amana ni jambo ambalo lina nyanja nyingi na nafasi tofauti. Kwenye pesa kuna amana, kwenye muamalat, maisha, mfumo wa maisha kuna amana, kwenye kauli zetu kuna amana, malezi kuna amana, mwalimu kuna amana, mwanafunzi kuna amana. Zote hizi ni amanati, zote hizi ni amanati, na tutaulizwa kwa hizi amana. Ndio maana ile siku tukuwa tumezungumza aya ya kwanza katika huyu mlango, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mrejeshe amana kwenye nazo. Na sababu nuzul ya hii aya tuliizungumza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qasada Makkata, aliwahi kwenda Makka, anailenga Makka, akaziwiliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alivyoziwiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amezungumza nao, akamwacha, akaingia akafanya tawafu. Fahamma yadkhul alkaaba, akataka kuingia ndani ya Alkaaba. Alipotaka kuingia ndani ya Alkaaba, wakamnyima ufunguo aliyokuwa na ufunguo Uthman ibn Abi Talha, akamnyima ufunguo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno, kaifa bika ya Uthmanu idha kana almiftahu biyadi adauhu fi yadi man asha. Unasemaje Uthman, huyo ufunguo ukiwa katika mkono wangu, kisha niwe naumpa ninayemtaka. Uthmani akacheka tahakuman wastihzaan, akacheka kwa kumkebehi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia laqad dhallat quraish yawma idhin wahanat, hiyo siku makureishi watakuwa wameshakuwa madhalili. Wewe ufunguo utaupata wapi? Kwa njia zipi? Sisi tuna pesa, tuna nchi, tuna majeshi, tuna silaha, kwa njia zipi utaipata? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafila rajian ila almadina, akarudi Madina. Aliporudi Madina hapakupita ila sanatani, isipokuwa miaka miwili, akaja tarehe 20 kuja kufungua mji wa Maka. Alipofungua mji wa Maka akamwambia nileteni Uthman ibn Abi Talha. Wakamleta Uthman ibn Abi Talha, akauchukua ule ufunguo akafungua Al-Kaaba. Mtume anauchukua ufunguo akafungua Al-Kaaba, kisha raka fiha rakataini, akasali rakaa mbili. Alivyomaliza anataka kutoka, aya kateremka, ndio hiyo ambayo tumeisoma, innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Kwa sababu ni amana, haikutazama ubora wa mtume na kutazama uchafu wa huyu yale ambaye atapewa ufunguo. Mwenyezi Mungu akamwambia warudishie. Mtume wakati aliurudisha ule ufunguo, aliwaambia khudhuha ya Bani Shaiba, chukueni ufunguo eni kabila la huyu Uthmani Bani Shaiba, khalidatan talida, utakaa milele na milele kwenu, wala yanzauha minkum illa dhalim, hakuna yote atathubutu kukunyang'anyeni huyu ufunguo isipokuwa atakuwa amedhulumu nafsi yake. Kwa sababu nuzul ni katika vitu muin vinamsaidia binadamu kutafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya iliteremka na sababu nuzul ni kisa cha Uthman ibn Abi Talha. Kisa cha Uthman ibn Abi Talha. Hiyo ndiyo aya iliteremka na sababu yake ndiyo hiyo. Qala ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi, hakika sisi tuliipa amana mbingu na ardhi. Ma hiya al-amanat? Walisema ni ahkamu taklif katika aujuhi tafasir, walisema ni ahkamu taklif. Wa kam ahkami taklif? Khamsa. Yani sheria zile ambazo zimekuja ziko juu yako ni tano: wajibu, haram, mandub na mubah na makruh. Wajibu ni vitu ambavyo ni obligatoire wewe kuvifanya, hakuna fikra wala khiari wala rai. Mfano kusali, utasali tu, ukitaka utaki utasali. Na hata kuamrisha mema, la ta'murunna bil ma'ruf, mtalazimika kuamrisha mema. Kusaumu mwezi wa Ramadhani ni lazima, hakuna khiari. Kutoa zaka kwa mwenye uwezo ni lazima, hakuna khiari. Hivi vyote hii ni moja katika ahkamu taklif. Na wajibu maana yake ni katika lugha huwa sukut, katika lugha as-suqut, Ataat Banu Bakrin amiran nahahumu anis silmi hatta kana awwal wajiba. Banu Bakri walimtii amiri wao kuhusu kutokukubali amani, wakakubali vita. Matokeo amiri wao ndio akawa wa kwanza kuanguka katika vita. Fa idha wajabat junubuha ay sakatat. Kwa hiyo wajibu katika lugha ya Kiarabu ni kuanguka, kuanguka. Kisha katika sheria ni vitu ambavyo ukiviacha unalazimika kuvifanya, na ukiviacha unastahiki kuadhibiwa. Ukiviacha unastahiki kuadhibiwa. Vitu ambavyo unalazimika kuvifanya na ukiviacha unastahiki kuadhibiwa. Mmenielewa haya maneno? Hatukusema unaadhibiwa, unastahiki kuadhibiwa, kwa sababu kuna watu ambao watakuja siku ya Kiyama walifanya makosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atawasamehe. Kadhalika haramu. Neno haramu ni kuziwia katika lugha ya Kiarabu. Kuziwia, neno haramu ni kuziwia. Wakisema mtoto wa haramu sio tusi, kwa sababu ni mtoto aliyoziwiliwa ndani ya mirathi, aliyoziwiliwa ndani ya mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hurrimat alaykum ummahatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake wa harramna alayhi almawadi', tulimharamishia Musa, tulimkataza Musa asifanye nini? Asinyonyi maziwa ya wengine. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu alimharamishia, ni haramu ya sheria, atapata dhambi ya genyonya? Hapana, alimkatalia, hawezi akanyonya. Kwa neno haramu maana yake ni kuziwia, ni kuziwia. Haramun ala ainaya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Haram, nimekataa macho yangu yasioni kitu ambacho kitaniridhisha mimi, au nione chakula ambacho naweza nikakiona kina ladha kwangu ni kile, mpaka siku nitakupata ewe Hindu. Amezungumza huyu ni mtunzi wa mashairi. Neno mandubu ni kitu ambacho ukikifanya unapata dhambi na ukikiacha haupati dhambi, kama saumu za siku ya Alhamisi kesho na siku ya Ijumatatu. Kisha makruhu ni kitu ukikifanya haupati dhambi na ukikiacha unapata thawabu, kama kuingia msikitini na mguu wa kusoto au kuingia ndani ya choo na mguu wa kulia. Unaingia na mguu wa kusoto ndani ya choo, unatoka na mguu wa kulia. Msikitini unaingia na mguu wa kulia, unatoka na mguu wa kusoto. Kisha panafata neno la mwisho ambalo ni mubah, ni kitu ambacho ukikifanya haupati dhambi wala haupati thawabu, na ukikiacha haupati dhambi wala haupati thawabu. Mkitaka kuelewa zaidi, jitizameni nyie gisi mmekaa hapo, kila mtu ana mkao wake amekaa. Je, huyo mkao wako uko unakupatisha thawabu au kuwa ulipata darasa ndio unapata thawabu? Lakini ukikaa hivi umechegama ndio utapata thawabu nyingi, na huyu mwenye kuchegama apate nini? Kwa hiyo hii mikao ambayo mmekaa tofauti, huwa almubah, ndio kitu ambacho kinakuwa hakina dhambi wala thawabu. Lakini kuja kwenye darsa ni moja katika vitu ambavyo vitawafikisha katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna aradna, hakika sisi tuliipa amana mbingu na ardhi, waljibal, na milima, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kabisa kubeba, washfaqna minha, na kweli vikaona kuwa ni tatizo kubwa sisi kuthubutu kubeba hizi taklif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wahamalaha al-insan, binadamu akaibeba hiyo amana. Wapi hiyo amana tulikubaliana na Allah? Tulikubaliana na Allah wapi? Huko katika malakuti, huko katika malakuti. Hapa ndipo binadamu alikubali wahamalaha al-insan. Mal muradu bibni adam huna? Binadamu anayelengwa huku ni nani? Ni sisi sote, ni ule ambaye alikuwa ni wa kwanza. Wahamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, hakika binadamu ni dhalumu, ni mwingi mwenye kudhulumu nafsi yake, pia ni mjinga kwa kutokutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo tulikuwa tujaisoma na hawakuisoma wakaingia kwenye hadithi nyingine ni hadithi aliyoipokea Abi Huraira. Abu Huraira ni katika watu ambao walipokea hadithi nyingi, watu ambao walipokea hadithi nyingi, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, Umar, Abdullah ibn Umar na kadhalika, na Aisha radhiyallahu anhu na Jabir ibn Abdullah. Hawa ndio waliopokea hadithi nyingi. Hawa walipokea hadithi nyingi, na sio kwamba kuna wengine hawakupokea hadithi, la, wao walipokea nyingi zaidi.
Wao walipokea nyingi zaidi. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie, na hii ni jumla duaia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ule idafa huna, maana ule idafa ya tulab al-ilm, nau ya idafa katika hii hadithi ni ipi? Idafatu tashrif, idafatu tashrif. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata wewe unaweza kuwa mjumbe, lakini mjumbe wa nani? Ha? Ni mjumbe wa nani? Muadh ibn Jabal wakati anaulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukihukumu watu utawahukumu kwa nini? Bikitabillah. Akamwambia ndani ya kitabu cha Mungu ukupata. Akamwambia bisunnati rasulillah, maneno ya Mtume, sunna za Mtume. Akamwambia ukikosa, akamwambia nitajitahidi wala sitodhulumu wala sitozidi kabisa. Mwisho Mtume alisema maneno yake mazuri akisema, alhamdulillahi waffaqa rasulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alo muwafikisha mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata na wewe ni rasuli, lakini ni rasuli wa nani? Ha? Ni rasuli wa nani? Wewe huwezi kuwa Rasulullah. Rasulullah khalas khatamun nabiyyin, tayari yeye ndio wa mwisho. Lakini unaweza kuwa mjumbe kama litakuwa neno limekuwa na idafa kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine. Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad msikitini akamwambia ayyukum Muhammad, nani Muhammadi? Katika kitabu As-Suhba wal Ashab, nani Muhammadi? Wakamwambia dhalika al-abyadu al-muttaki, watizama mtu aliyechegama mweupe sana ndio huyo huyo. Alipotazama akamuona, akamwambia ya Muhammad, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj, mimi nataka nikuulize usikasirike. Akamwambia uliza. Akamwambia Mungu ndo kakutuma? Akamwambia wallah, Mungu ndo alinituma mimi. Akamwambia sasa swala. Akamwambia ndiyo, wallahi yeye ndo aliniambia na kuomba kwa jina la Allah, niambie hii saumu yeye ndo alikwambia usaumishe mwezi mzima? Akamwambia ndiyo. Akamwambia kwa jina la Allah, na hizi pesa unazozichukua zaka, yeye ndo alikwambia uzichukue? Akamwambia eh wallah. Akamwambia na kwa jina la Allah, yeye ndo alikwambia twende tukahija? Akamwambia eh wallah. Akasema na kuhakikishia mimi nakwenda, ana rasulu badak, mimi nakwenda huko, niko mjumbe rasuluka, yani mimi ndo mjumbe wako. Mnanisikia vizuri? Mimi ndo mjumbe wako, nakwenda huko, sintoongeza wala sintozidisha. Alivyotoka ndani ya msikiti akamtizama Mtume akamwambia, lakini umenijua? Mtume akamwambia sikukujua. Akamwambia mimi jina langu naitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, na ndio sahaba aliyopokea hadithi moja tu, wala hakurudiaga tena kupokea hadithi nyingine. Kwa hiyo neno rasul, idafatu huna idafatu tashrif. Maana ule idafa huna, aina ya idafa ya kuchegamiza ni idafa na ni idafatu tashrif. Rasulullah, qala Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, alisema ayatul munafiqi thalathun, ayatul munafiqi thalathun, alama za mnafiki, dalalat wa alamat, kumjua munafiki kubwa kubwa, si kwamba ni hizi tatu tu, ni nyingi, si kwamba ni hizi tatu tu. Al-amru laysa mahsurun ala thalathati khisal, sio hizo tatu tu. Ndio maana Mtume alisema ayatul munafiqi thalath, alama za mnafiki ni tatu, ni hizo hizo? Hapana. Idha hadatha kadhab, akizungumza anazungumza uongo. Sasa waongo wajitambue, waongo wajitambue. Usithubutu kuzungumza mambo ya uongo kwa sababu utabeba sifa mbaya ya unafiki, na ndo daidanu nas fi hadha zaman, ndo mchezo wa watu katika hizi nyakati. Utamsikia mtu anazungumza uongo, Mwingine anazungumza kadha, mwingine anazungumza kadha. Vyote hivi ukitazama kwa na mimi nilisikia, na mimi nilisikia, wanazungumza uongo. Ayatul munafiqi thalathun, alama za muongo ni tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza anazungumza uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, wa idha wa'ada akhlafa, na akiahidi hatimizi, akiahidi hatimizi. Sasa hapa kuna kitu ambacho kipo. Je, mtu akivunja ahadi na yeye anaingia katika hii? Abadan. Mathalan, mimi nina ahadi na wewe, bana, ni kadha wa kadha, nitakupa kitu fulani, alafu nikakujia ya fulani, nimeona kuwa sintoweza kutekeleza kile kitu kwa sababu sina uwezo nacho. Hapa nakuwa siko, unakuwa haumo katika hii. Lakini mtu anakung'ang'ania, ulishaahidi lazima, ndio sina sasa nifanyeje? Wa idha wa'ada akhlafa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichoahidi atakitimiza, kila alichoahidi atakitimiza. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wa'ada Allah, ahadi ya Mungu, wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu hawezi akakhalifu ahadi yake. Mwenyezi Mungu hawezi akakhalifu ahadi yake. Kwa hiyo mtu akiahidi atimize. Lakini sasa tatizo ni pale mnaenda kuahidi watu vile ambavyo la tutiquna ibadallah, mnawaahidi watu vitu ambavyo hamwezi. Mtu unamwahidi, unaona bwana, mimi nikikuoa tu nahakikisha na kupeleka Paris, wewe mwenyewe unapahitaji hapo, inakuwa shida sasa, inakuwa shida. Ndio ahadi hizo, ahadi ambazo huwezi ukatimiza. Na ndio maana wakati qila fil athar, katika athari wamezungumza katika tarikh, wamezungumza kuwa kuna mfalme alikuwa anaitwa Al-Hadi, ni katika utawala wa Bani wa Abbasiya, utawala wa Abbasiya. Utawala wa kwanza ulikuwa ni utawala wa Nubuwa, ulichukua miaka mingapi wa utume? 23. Utawala wa utume ulichukua miaka mingapi? 23. Ukhalifa ulichukua miaka 30. Kisha pakafata almulku, ufalme ukachukua kuanzia mwaka wa 40 uliisha mwaka wa 32. Huyu utawala wao ukaisha, ulikuwa utawala unaitwa Umawiya. Pakaanza utawala wa Abbasia, ulianza hivyo ukaisha mwaka wa 556. Ndani ya huyu utawala ambao ulioanza mwaka wa 132 kuna mtawala alipatikana anaitwa Al-Hadi. Kisha Mwenyezi Mungu akamruzuku mwanamke ambaye wasima alikuwa ni mzuri kweli kweli, hasna mzuri, lakini umri wake kidogo wa ule muoaji ulikuwa kidogo ni mkubwa kuliko mwolewaji. Walikwenda hivyo mpaka muoaji Mfalme Hadi akamwambia mke wake, lakini unanipenda? Akamwambia ndio. Nitajuaje kama unanipenda? Niambie, nataka nijue kama unanipenda. Akamwambia kila kitu mimi nitakufanyia, niombe chenye nitaweza nitakupa vyote, mimi sina tatizo. Akamwambia mimi nataka unaambie siku nitakufa na uniapie kama hutoolewagwa na mwanaume mwingine. Msendi kuchukua ahadi ambazo la tutiqun. Ule mwanamke akamtizama mume wake akamwambia, na kuahidi kuwa sintoolewagwa na mwanamume mwingine baada. Walipokwenda hivyo, mume wa Fathul Mania, kifo kikamnyemelea tayari akazikwa. Thumma jaa tulab, wakaja watu sasa, kila mmoja na maombi yake anakataa, anakumbuka. Na kila siku almasaib idha badaat fi bidayatiha, matatizo misiba inapoanza inakuwaga ni mikubwa, na siku zikienda mbele inakwenda inanywea, inayayuka, inaisha. Ndio maana kumbuka, wakati ulimkosa mzazi wako ulihisi kuwa hiyo siku haitokuisha na wewe utakuwa umemfuata. Kumbuka wakati ulimkosa mzazi wako ulihisi kuwa hautopataga kitu kingine ambacho kitakufanya wewe utabasamu duniani, sawa wala la?
Lakini siku zimekwenda mpaka umeanza kuzoea, nimeanza kujua kama kifo ni kawaida, ni lazima kimpitie kila mtu. Kila kitu kinaanzaga kiko kidogo kisha kinakuwa, isipokuwa maswaibu. Kila kitu kinaanza ni kidogo kisha kinakuwa. Mti unaanza ni mdogo, mmea unaanza ni mdogo, wewe ulianza mdogo kisha umekuwa na ndevu zimetoka. Lakini maswaibu yao yanaanzaga makubwa kisha yananywea, yanafika yanakuwa madogo. Kwa ndugu zangu, alivyokufa Hadi, mke akakaa. Sasa watu wanakuja wanamwambia akakataa, anakataa, amekataa, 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 mpaka akaja mwingine fukaha, watu ambao walisoma sheria. Fukaha ni watu hatari sana. Akamwambia, lakini sasa mimi sina tatizo, umenikataa, niambie sasa sababu. Kweli umenikataa, nimeshajitahidi, umenikataa, sababu ni zipi? Akamwambia, sababu mimi nilikula kiapo mimi na nikamwahidi mume wangu kuwa siku atakufa sintoolewa na mwanamume mwingine. Akamwambia, hiyo ndiyo sababu hii. Akamwambia, mbona imetajwa katika kitabu cha Mungu? Mwenyezi Mungu amesema wale ambao waliowapa viapo, fakafaratu it'amu asharati masakin au kiswatuhum au tahriru raqaba, amande yao ni kufanya nini? Kuwalishiza maskini 10. Hapo ndo watakuwa wameondoa kile kiapo, ile hukumu ya kiapo imeondoka. It'amu asharati masakin au kiswatuhum, au kuwavika maskini 10, au tahriru raqaba, au kumfanya mtumwa kuwa huru. Umekosa sasa, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, umekosa yule ambaye hana kabisa afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum wahfadhu, hiyo ndiyo amande ya viapo vyenu. Wewe usikii kama Mungu kisha sema bado uko mdogo unahitaji vingi. Akamwambia ni kweli, sasa nifanyeje? Akamwambia chukua pesa ukalipe amande. Akachukua pesa akaenda kulipa. Alipokwenda kulipa, fatazawajaha, akamuoa. Alipomuoa, wamekaa siku moja, ule mwanamke akamuona mume wake katika ndoto. Najua watu wa tarikhi ni watu hatari sana. Akamuona katika ndoto. Alipomuona katika ndoto, anamwambia sasa mume ambaye ni Hadi, ule aliyokufa, anamwambia maneno haya: khalafti ahdiya baadama jawartu sukana almakabiri, umevunja neno ili awada, imma an yatahaqqaq au la yatahaqqaq, ima adhabu ipatikane au isipatikane. Sio lazima niseme nitakupiga nikupige. Na hivyo Mwenyezi Mungu wakati aliahidi, sio lazima katika ufalme wake na jabaruti na uwezo wake akupinire. Anaweza akakusamehe au anaweza akakupinire. Sawa jamani? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alisema waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha, atakayemuua mwaminifu kwa kusudi, malipo yake ni kwenda jahannama, khalidan fiha, milele ndani ya huyo moto wa jahannama. Sual, akitubu, dalili ya kuwa inawezekana akamsamehe Mwenyezi Mungu baada taubati, baada ya tauba ya huyu aliitaja katika aya nyingine, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu waliochupa mipaka kwa kufanya maovu, la taqnatu, msikati tamaa. Na pia tauba ya yule ambaye aliyeua watu 90 na akaongeza 99 na akaongeza nafsi ya 100. Kwa hiyo ndugu zangu, alivyoahidi kuwa atawapinir, yeye mwenyewe anaweza akawasamee au akawapinir yeye mwenyewe jalla waala, kwa sababu ashabul kabair, watu wenye kabair, tahta mashiati llahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ayatul munafiqi thalatha, mnafiki ana dalili tatu, akiahidi hatimizi. Ya tatu, wa idha tumina khana wa huwa lubu mawduina, na akiwa ameaminiwa khana, anafanya khiana. Khana yakhunu, anafanya Khiana, umepewa kitu unakula, umepewa vya watu ushike unabadili. Hapa kwetu Buyenzi watu wamekaa sio ndani ya familia, lakini kwa sababu waliishi na wazee wetu sana, wakawa wamekaa muda mrefu, akawa ameingia kwenye makaratasi. Ukitizama vipi aliingia haujui. Wa idha utumina khana, alifanya khiana. Hii ni khiana. Mtu hayupo, au mtu alikuja akasilimu kwa mtu akawa Muislamu mzuri, kisha mzee amekufa, amemwachia makaratasi yote, ghafla mnamsikia naye ameingia katika mirathi. Hizi zote ni khiana, hizi zote ni khiana. Na hii ni sifa katika sifa za mbwa mwitu, na hii ni sifa katika sifa za mbwa mwitu. Ndiyo maana mtu yoyote atafanya khiana, fahuwa dhibun makar, ni mbwa mwitu ambayo ni imeingiza ujanja katika huyu mfumo, katika hili gurudumu, katika hili zoezi. Alikuja mtu mmoja yuko katika ruwatul aghnami, katika wale waliokuwa wanafuga mbuzi na kondoo, yuko ametoka kuzipa majani porini, akakutana na mtoto wa mbwa mwitu jarwa dhibin qad tarakathu ummuhu, akakutana na mtoto wa mbwa mwitu mama yake amemwacha, bado akingali na maji maji, ametoka kuzaliwa litawi. Kwa huyu wakati akamchukua ule mtoto wa mbwa mwitu akampangusha, kisha akampeleka nyumbani, akawa anampa maziwa mpaka mbwa mwitu akawa mkubwa. Alivyokuwa mkubwa akawa anatoka naye anarudi naye. Kwa hiyo mbwa mwitu hakuwahi kumuona baba yake wala mama yake, anatoka naye anakwenda naye mpaka siku moja akaenda kufugana kwenye majani kulishiza mbuzi zake na kondoo zake. Wanakwenda na mbwa mwitu kwenye majani, akachukua ghafwatin mina naumi liyastarih, akawa amechegama kidogo, amelala. Akasikia mbuzi na kondoo zinapiga kelele, fa idha dhibu yabquru butuna shiya, ule mbwa mwitu kumbe ameanza mbwa mwitu ana tabia chafu sana, anakula huyu, anatobo, ana nini tumbo la mbuzi huyu, anafanya yani anafanya fasad. Alivyoamka akamtazama ule mbwa mwitu, akafika anakimbia porini. Alivyokimbia porini ndo akasema nashata masikhali wa anta tiflun faman ambaka anna abaka dhibun, umeishi na watoto wa mbuzi unanyonya maziwa ya mama zao, faman ambaka anna abaka dhibun, aliyokuambia baba yako kama ni mbwa mwitu ni nani? Aba dhibu illa yakhuna wa yadhlima, mbwa mwitu amekataa isipokuwa ni khiana na kudhulumu. Kwa watu ambao wana khiana, kula vya watu, kuteta watu, hizi zote ni khiana, kutukana dini ya Mwenyezi Mungu, kuvunja hivi vyote ambavyo ujanja ujanja katika kazi, mtu mnafanya naye kazi anaingiza ujanja ujanja, hizi zote ni khiana, na zote hizi ni katika alama za wanafiki. Hata kama Mtume katika riwaya anasema wa inswama wa salla wazama annahu muslim, hata kama ataswaumu au ataswali na adai ya kuwa yeye ni nani, ni Muislam, bado ana zile alama za unafiki, bado ana zile alama za unafiki. Nadhani tukianza hii hadithi mpya itachukua muda na sidhani kuwa tutamaliza. Tunaweza tukamaliza. Naktafi bihadha, nujibu ala silatikum insha Allah. Hal min sual?